Kwa wao wameanza, sisi tunakuja kumaliza kwa kishindo zaidi. Nataka pale walipofanya wao, sisi tufanye zaidi ya hapo. Kama waliingia na helikopta, basi ikiwezekana sisi mashabiki tuingie hata na vifaru. Umeelewa? Yote ni kuonesha tu ukubwa wa klabu ya Yanga. Lakini vile vile kwa nini tunakwenda uwanjani? Kwanza mimi niombe mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi sana, kwa sababu hii ni siku yetu, ni sherehe yetu, na lengo letu ni kuona vifaa ambavyo vimesajiliwa. Tumekuwa tukilia kwa muda mrefu tukiomba Mungu atusaidie tuweze kupata wachezaji wazuri, wachezaji ambao tumezoea kuwaona kwenye TV na kuwasikia kwenye redio kwenye nchi za watu huko, lakini safari hii wametua kwenye ardhi ya Tanzania. Wachezaji vijana tofauti na wenzetu kule, wachezaji wengi wazee. Tangu aingie Carlos Carlinhos, siwafichi, yule mzee wao Babu Onyango tayari meno yameanza kupungua. Yaani kutokana na uzee wake meno yanang'oka yenyewe. Yaani Onyango sasa hivi akicheka, mchunguzeni, mtakuta meno ya huku nyuma kabisa huku yale meno makubwa yashaanza kung'oka. Yote ni kwa sababu ya uoga na kutokana na hali aliyokuwa nayo ya uzee na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku anajua kabisa nimeletewa kitu kweli kweli. Na nyinyi wenyewe mnajua mimi nilikuwa kwenye zamu ya kumtoa Onyango ili aweze kuota jua. Sasa hivi Onyango tumempa jina jipya, tunamuita Solar Power. Kwa nini tunamuita Solar Power? Ni kwa sababu ni lazima atolewe nje aote jua, umeelewa eh? Alafu arudishwe ndani au aende uwanjani akacheze. Sasa na Solar Power ili ifanye kazi ni lazima iwekwe juani. Kwa hiyo ndio maana tukamuita Babu Onyango ni Solar Power. Na sio yeye tu, wako wengi pale ndani ambao ni Solar Power. Kwa hiyo Onyango ni Solar Power, Kagere ni Solar Power, Babu Wawa ni Solar Power, Babu Nyoni ni Solar Power, mpaka Haji Manara pia ni Solar Power, kwa sababu hata yeye vile vile ameshafikia kwenye uzee, anatakiwa atolewe asubuhi awekwe jioni ili aweze kupata nguvu, umeelewa? Kwa sasa sisi Yanga hatuwezi kuwa na wachezaji wa design hiyo. Sisi tuna wachezaji vijana ambao wenye nguvu, kama mtu kama Mukoko Tonombe, mtu kama Tuisila Kisinda. Hebu nyinyi semeni tunataka nini sisi wana Yanga? Hebu tuje siku hiyo tuoneshe ile nguvu yetu, nguvu kubwa. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, huu moyo wao waliopewa na Mwenyezi Mungu, hebu wauache upende vitu vingine, sio mpira, kwa sababu wakiutumia moyo huu kupenda mpira, this time wataumia watu wengi, kwa sababu Yanga imesajili kwa sababu ya kuwadhibiti wao, kuchukua ubingwa wa ligi kuu na kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Okay, Jimmy umesema kwamba upande wa pili wao wana wazee, lakini ukija kuangalia performance ya Onyango kwenye mechi ya Simba Day ilikuwa ni kubwa sana. Kuelekea sasa katika mchezo wa dabi, hauoni kwamba wao wamesema kwamba sasa hivi nyewe mnazurura sana mitaani, ila mkipigwa goli 5 au 4 msisingizie chochote?
Sasa kwenye hiyo Simba Day wameleta timu ambayo imekwisha jifia. Umeelewa? Vita Roho imekwisha jifia katika nchi yao huko.
Lakini na nyinyi mmeleta timu.
Kwanza wana matatizo, wana ukata wa kifedha, lakini vile vile wa Vita Roho walivyochukuliwa ni kama watu wamejikusanya tu, wamepigiwa simu, bwana kuna hii twendeni tukafanya ABCD, wakakusanyika wakaja, lakini hakukuwa na timu yenye muunganiko. Ndio maana unaona watu kama wakina Ajibu wanafunga siku hiyo, wakati sisi tunajua Ajibu saizi anatakiwa astaafu mpira, muda wake umekwisha pita, umeelewa? Kwa hiyo lakini unapokutana na Yanga hivi wewe huyo Carlos Carlinhos nyinyi mnamjua mnamsikia eh? Hebu ulizeni kwanza huko alikotoka. Yule ndio maana sisi tunamuita Neymar, na ndio maana hadi tukaomba wenzetu bodi ya ligi basi ikiwezekana mechi za Yanga waongeze kiingilio. Haiwezekani mtu akaje uwanjani akamwona Neymar kwa shilingi 5,000, umeelewa? Yaani kwa mechi zetu sisi waongeze kiingilio. Lakini mechi za mababu ile timu ya mafao wao wanaweza kaingia kwa 3,000, kwa sababu nikwambie hakuna nchi yoyote ambayo timu yenye malengo ya endelevu, sawa, ikaleta mchezaji mwenye umri kama wa Onyango, umeelewa? Kwa sababu Simba wao wanatarajia kwenda kwenye klabu bingwa. Sasa unapotarajia kwenda kwenye klabu bingwa huwezi kuwa na malengo ya short term planning. Lazima uwe na long term planning, kwa maana unaleta mchezaji ambaye anaweza kuwa na consistency ya mwaka mmoja mpaka mitatu. Sasa Onyango hata miezi 6 amalizi kutokana na umri wake. Leo hii mkiniambia Onyango ni kijana na miaka 27, kwa hiyo mimi na Onyango nani mkubwa? Sasa mimi nashindwa, kwa mimi nikimuona namwamkia. Umeelewa? Sasa mimi na yeye nani mkubwa? Kwa hiyo ukiniambia kwamba eti Simba sio aliperform, sio, sisi tunasema hiyo mwezi wa 10 ni mbali. Yaani mwezi wa 10 wameweka mbali sana. Kwa nini tukimaliza hii wiki yetu ya mwananchi watutafutie basi game na wao, waweke wale wazee wao wote wakina wao wakina nani. Sasa huyo Pasco wao tu Nchimbi kamsumbua. Pasco wao Nchimbi tu kamsumbua, atamweza Michael Sarpong. Huyo mmemtaja nani? Babu Onyango, si ndio? Onyango atakabidhiwa na mtu ambaye kwenye wiki ya mwananchi anatua namba 9 kisheti, afu anapiga mashuti. Niwaambie Michael Sarpong, sawa, huko alikotoka alikuwa haruhusiwi kupiga ndani ya box.
Sio kama mnanielewa nikisema hivyo? Maana yake akipiga ndani ya box anaweza akasababisha madhara. Ukiacha kufunga goli lenyewe, tunaweza tukapata na kesi vile vile. Kwa hiyo anatakiwa apige nje ya box. Ah, sasa huyo babu yenu Onyango atamzuia wapi Michael Sarpong? Kama mtu ndani ya box haruhusiwi kupiga, maana yake anaweza akata katikati akafunga. Kwa hiyo mimi sioni beki ya kumsumbua au ya kutuzuia sisi kwenye mechi hiyo ya mwezi wa 10. Simba niwaambie mpaka sasa hivi Yanga inaongoza. Tumeshawafunga. Tumewafunga nje ya uwanja, tumewafunga kwa wachezaji wazuri, lakini tunaenda kuwafunga ndani ya uwanja. Yanga hatuwezi kukubali kufungwa na Simba mara nyingine. Haiwezekani katika nchi hii. Yaani sisi nasema kabisa, na tumeshamwambia GSM tuletee wachezaji ambao tunajua tutawanyamazisha hawa mdomo, ndo hao wametua. Umeelewa sio? Kwa hapo tumemaliza. Na kwenye ligi kama mnavyofahamu zile mechi zote tulizotoa sare tunakwenda kushinda. Umeelewa? Kwa sisi mpaka dakika hii tunahitaji mechi hizi mbili ili tuwe bingwa. Tukimfunga Simba ya mwezi wa 10 au tutakayorudiana tunatangaza ubingwa. Yaani sisi ubingwa wetu upo kwao. Wao ndo watakaotupa sisi ubingwa. Hatuangalii hizo mechi zingine. Hamna timu ya mkoani ya kumzuia Kalinyo bwana. Tutakuwa tunadanganyana hapa. Namungo na Azam ndo level ya kucheza wao wenyewe kwa wenyewe. Umeelewa? Sasa hao wote mimi nakujumuishia na kwambia nawapiga. Na tunacheza na nani? Polisi Tanzania si nani? Hiyo tayari tushashinda. Tanzania Prison tushashinda. Taja nyingine. Mechi nyingine inayofuata tumeshashinda. Nyingine tumeshinda. Nyingine mpaka ya tarehe 10.
Okay, juu shukrani.
Mmemaliza?